Police, yo. I go be your cover, yeah. Baby, let me be your police, yo. I go be your cover, yeah. Ah, ah, I go be your cover, yeah.
Yes, habari ndugu mtazamaji wa AloboVibes, mbele ya kamera nimesimama Msakatonge OG, ye mwanamboka, alafu mkono wa kushoto amesimama Big Brother ambaye ni hitmaker wa polisi anayejulikana kwa majina ya YEYE MARDIN. Yes, so nimeona sio kesi leo niishi naye japo kwa dakika 8 dakika 10 tupate kubonga story na tujue yale ambayo tulikuwa hatuyajui kutoka kwa YEYE MARDIN. Ye, labda mic imfikie wa bro kama kawa.
Shwari mzee baba.
Mishe vipi?
Shwanga tu mzee.
Uko poa?
Mia mia.
YEYE MARDIN.
Of course.
YEYE MARDIN ni nani labda?
YEYE MARDIN ni msanii wa Bongo Flava.
Msanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Yes, ukiachana majina ya YEYE MARDIN, mahomu nini wanakuitaga nani? Jina la uhalisia kabisa.
Oh, jina langu la uhalisia naitwa Elisha Thomas.
Elisha Thomas. Dini gani na swali mwanangu?
Sina dini.
Hauna dini. Why?
Sijajiamulia tu, muda ukifika nitakuwa naye.
Ina maana hata kanisani, msikitini haujui.
Kabisa, yani sijui.
Unaishije mwanangu bila dini? Unajua ni kuishi neema Mwenyezi Mungu bro.
Najua ila sio kwamba kwenda kwenye dini ndo nitashinda kujua kama Mungu yupo. Mungu yupo ndio, hata kama siendi najua yupo kweli.
Ila una swali.
Eh, na swali kivyangu vyangu.
Unafanya mziki. Mziki ni nini hasa?
Mziki ni burudani.
Burudani.
Yeah, mziki ni elimu, mziki ni mafunzo. Kwa hiyo mziki una ufafanuzi mwingi sana kwenye mziki. Kwa hiyo nikisema nianze kuhesabu hapa inajaa debe nzima. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba mziki ni mafundisho au ni mafunzo kiufupi.
Ila mziki una maana yake kabisa bro. Tulisoma hata shule mziki ni nini?
Sio kukwambia mziki ni burudani, nikimaanisha burudani na mafunzo, yaani kwamba ndani yake kuna elimu, ndani yake kuna burudani. Hiyo ni kiufupi ya mziki.
Yes, ukiachana na hayo sawa. Yeah, tunapatikana mkoani Kigoma. Sawa. Hivyo ukija kuangalia mkoa nani Kigoma, sawa. Ipo mashariki mwa Tanzania, ipo kaskazini.
Kigoma ipo kaskazini mwa Tanzania.
Kigoma ipo kaskazini mwa Tanzania, au sio? Una uhakika?
Mia mia.
Mashariki wapi?
Mashariki ni nikisema pande za Dar es Salaam ndio mashariki wa.
Pande za Dizi, au sio?
Of course.
Una uhakika?
Mia mia mzee.
Mia mia.
Eh. Jua linatoka Dar linaenda linazamia Kigoma mzee.
Yes. Okay, nusu mtu, nusu binadamu, samaki huyo tunamhitaji.
Nusu mtu nusu
Nusu mtu, nusu binadamu, samaki huyo tunamhitaji.
Huyo hayupo huyo samaki.
Hayupo. Vilo 10 vya mawe, sawa? Na vilo 10 vya manyoya ya kuku, vipi vina kilo zaidi?
Vyote ni vipo sawa kwa sababu kilo 10 tayari ni kilo 10, so ukiweka manyoya sijui nini na nini ni kilo 10 tu.
Ni kilo 10 hizo hizo.
Ndio, ni hizo hizo kilo 10.
Yes, ilikuwaje na idea ya kutengeneza sawa kazi kubwa kama Polisi? Idea ile ulitoa wapi? Na watu wengi mpaka muda huu ambao tunaongea hapa sawa, wanajiuliza mambo mengi sana. Ah, ilikuwaje mwanangu, mbona amefanya kitu kikubwa sana, idea nini? Ilikuwaje? Hebu tufafanulie kupitia AloboVibes ya.
Nikisema kwamba nyimbo ya polisi, idea ya polisi ilitokaje au imekujaje kujaje, ni kwamba nyimbo ya polisi ni kitu ambacho nilikaa chini nikatengeneza nyimbo, nilitengeneza idea ya nyimbo, nilipomaliza nikamaliza kurekodi, ikabidi nifanye video, ikabidi nionane na director nikamwambia bwana, nyimbo yangu inaitwa title ni Polisi, so inatakiwa japokuwa uhalisia hautokuwepo, ila tuonyeshe kwanza uhalisia wa title ya nini ya nyimbo. Sasa title ya nyimbo inasema Polisi, lazima kwenye nyimbo kusikose kupatikana tukio lote ambalo linataka kuonyesha kwamba ni kuna alama ya kipolisi ndani yake. So nikabidi tufanye mchakato na tufanye gharama zinazotakiwa ili tupate nyimbo na nini, tupate nini, tupate nguo za kipolisi, na Mungu akasaidia tukafanya kazi. Ya, nilishukuru sana management kwa sababu ilijituma kwa kazi tuliyofanya, hawakuwa wabishi kivile, tuliambiwa kitu wakatimiza, tukifanya yani director akisema wanatimiza. So nilifurahi sana na idea ya polisi ni kwamba ile video ya polisi tuliyofanya ni idea ambayo iliendana na title ya nyimbo ya kipolisi. Ya, ndo kama hivyo.
Yes, ulijuaje mimi YEYE MARDIN na kipaji cha kuimba?
Nilianza kwanza kujikubali peke yangu kwa sababu unajua huwezi kujua kwamba wewe ni mwimbaji au watu waweze kujua kama wewe ni mwimbaji kwamba na kama hujaimba, hapana.
Pale unapojitokeza kuimba peke yako ndio unajua kwamba kumbe na mimi naimba. Sasa unapoimba wewe ndio watu wanakusikia wanasema da, dogo anaweza sasa. Kwa hiyo wanapokuwa wamekusikia unaweza ndio wanaanza kukupa ule moyo kusema kwamba unaweza, usikate tamaa, jitahidi kufanya kitu fulani. Baada ya hapo unajua kumbe naweza. Kwa sababu kuna wanaoimba na wapewi zile pongeza kusema kwamba wanaweza, au ina maana hawajui. Lakini unapokuwa umefanya kitu na kikakubaliwa na watu wakakusupport na kukupatia moyo zaidi, ina maana hapo wameona ndani yako kuna ukweli katika uimbaji. So hiyo inaweza kawa ni sababu kubwa ambayo inifanya mimi nijue kwamba mimi ni msanii na naimba na naweza kuimba na niitwe mpaka leo niitwe YEYE Mardin. Watu walichangia sana mimi kunifanya nijione kwamba naweza kuimba. Yeah.
Idea ni labda ya jina, maana ni jina la kitofauti sana. Mtu anaitwa Yeye, wa Yeye. Naona labda maana ya Mardin maana yake nini, ilikuwaje au jina hilo libatizwa na nani? Na maana yani uhalisia sawa wa YEYE Mardin maana yake ni nini hasa?
Poa. Mimi niseme kwamba YEYE Mardin ni kwamba mimi kwanza nimesoma, kuna asilimia, yani niseme kwamba kuna hatua yangu fulani ambayo nimeishia katika elimu. So ya kama ni lugha fulani na nafanya tuition za malugha. Kwa kuna ile Mardin ni Kiuruguay. Yani kimaanisha kwamba ni Kiarabu upande mwingine. Yani waga ni kama Kiarabu. Uruguay, yani nikisema kwamba Mardin ni volcano. Tukisema volcano kwa Kiingereza volcano, unajua wanaelewa volcano ni nini. Ndio inaitwaga Mardin kwenye Kiuruguay. Nikisema ile yeye ni kama unaweza kusema yule, mimi, wale, yule, kama
Kwa hiyo ni yule volcano, si?
course yeah.
Okay, right now zipo kazi ngapi ambazo umeziandaa zipo ndani haujazitoa?
Nikisema kwamba ndani kuna nyimbo nyingi ambazo nilitoaga zipo ndani, hazina, siwezi kuhesabu kwa sababu nikisema ni hesabu labda niwe na daftari yenyewe au niangalie list ya nyimbo zangu ndo nitasema ni ngapi, lakini nyimbo zipo nyingi ndani.
Kama 200 hivi.
200 ni nyingi sana.
200 nyingi, kama 70.
Hata 70 ni nyingi. Zinaweza ikawa zaidi ya 20 ni ndogo, zipo kama 30 na nusu kwa sababu nina muda mwingi toka nianze kurekodi nyimbo, na muda mwingi sana na miaka
22. Sina no. Yeah, na zipi ambazo zishapita studio tayari, sema tu ndo vile haujaziachia, yani zipo kwenye simu au zipo kwenye PC ndo vile haujaziachia. Zipo ngapi ambazo zipo ndani? Zishapita studio kabisa, kila kitu mastering tayari.
ambazo zipo kwenye mastering ni kama nyimbo 7 ndo zipo hapo, zipo chini zinasubiri production ya, zinasubiri nani video yeah.
Nyimbo 7. Ni EP au ndo vile unataka kuachia albamu?
Ni kwamba hizo nyimbo ni nyimbo ambazo zipo kwa ajili ya kutoa moja moja kwenye mpangilio wa ratiba ya management. Wanapokuwa wameamua toa nyimbo fulani sasa hivi naamua kufanya video naachia, toa nyimbo fulani tunaachia kama hivyo. Kwa hiyo so EP.
Yes, kuna day fulani hivi niseme kabla ya Valentine's Day, sawa? Wakati ule umeachia kazi yako ya polisi, okay? Yes, kuna picha zilisambaa sana, upo na sister fulani hivi umepiga picha, watu wengi wakafikiri labda mpo kwenye mahusiano. Hebu tuweke public mambo kama hayo. Mlikuwa kwenye mahusiano kweli au ndo vile tu?
Ile picha ni kwamba yule pale ni kama rafiki yangu, kwa sababu nikisema ni shabiki yangu na ni rafiki yangu pia, nikimaanisha kwamba au nikifungua ni kwamba yule dem ni rafiki yangu ambao tuliwahi kuwa naye na mahusiano kipindi cha nyuma, sio kimapenzi, relationship, yani urafiki tu wa kawaida. Yeah, alikuwa na rafiki yake anaitwa Zoya. Huyo ndo alikuwa mpenzi wangu mimi.
Right now mpo wote au ndo vile?
Sasa hivi yupo chuo huko, tunabaki tu kuwasiliana. Anaitwa Zoya, ndo alikuwa mpenzi wangu wakati huo. So nilijuana naye yule dem kupitia huyo Zoya. Yale mazoea akawa amebaki sasa, na mwenyewe alivyotoka chuo akaja huku, ikabidi tupige picha ya pamoja kwa ajili ya kumbukumbu. Sasa unajua brand na yenyewe ndo kama hivyo, nilivyomposti ikaleta gumzo tena kwa wengine, nikaona watu wengi wameliposti hadi mimi mwenyewe nikashindwa kujua chanzo ni nini. Lakini yule of course nani, nikimaanisha kwamba yule sio mpenzi wangu na hajawahi kuwa mpenzi wangu, ni rafiki tu, tena shemeji.
Yes.
Yeah.
Yes, Roc Nation muda sio mrefu niseme kama ni jana ile, sawa? Kuna kazi aliiachia, okay? Lakini cha ajabu sijaona ulivyoweka link status. Why?
Yeah, kumsupport mtu sio mpaka nione nani niweke link au uone wewe. Kuna sehemu zikapeleka nyimbo yake ikawa ni support kubwa kwangu, lakini nyimbo yake niliweka kwenye status link na nikaenda kusubscribe channel, nilicomment hadi YouTube, najua comment yangu iko pale. Nice work, nilicomment pale. Nilikuwa tuone. Views ya tatu ilikuwa ni ya kwangu kwenye nyimbo ya Roc Nation. Views kwanza kama sio ya tatu ni ya pili, kwa sababu alivyoposti tu mimi mwenyewe nilikutania nipo on.
Una mawasiliano naye?
Yeah, kawaida.
Aishawe kukutonya nini au kukwambia, yani sababu maalum au chanzo kikubwa kilichomsababisha kuondoka Midoshi Team?
Aka mimi sijaongea naye chochote kuhusu masuala ya kutoka kwenye Midoshi, kwa sababu mimi huwa sina maneno mengi ya namna hiyo, kwa sababu sina umuhimu wa kumuuliza swali kama hilo. So mimi najali kazi yake yeye kama yeye, sijali masuala ya Midoshi sijui na nini, namtaka yeye mtu anayefanya kazi na ikubali mimi.
Okay, kazi nyingi ushafanya sawa, ila tunashangaa haujafanya collab na mtu bado. Je, kwenye hizi ngoma ambazo zimo ndani ambazo ushazifanya wewe sawa, ambayo umetoka kusema hapa sio IP, sio albamu sawa, ni vile tu utaachia single moja moja. Kwenye hizo kazi kuna wasanii tofauti tofauti ambao umeshirikisha wewe.
Amna, nimeimba mwenyewe zote.
Why haujamshirikisha msanii yeyote wa Mahome?
Unajua kushirikisha msanii watu wanashindaga kujua. Kuna miondoko ambayo unaweza kaimba na mtu akawa amekufanyia utopolo kwenye nyimbo yako. Na kuna miondoko unaweza kaimba na mtu na ukajua kwamba nikiimba na huyu kwenye speed hizi, huyu ananitoa na mimi namtoa pia, na nyimbo inabaki kuwa on trending. So aina ya muziki wangu unaofanya mimi sijaona ambaye anaweza akapita mle mle ambao mnapita mimi.
Ko Mahome hapa anataka kumaanisha kuwa aina ya mziki ambao unaofanya wewe upo mwenyewe, hamna mtu ambaye anaweza kupitia miondoko kama ile.
Of course mimi sijaona ambaye anaweza akapindua muziki ninaofanya mimi, kwa sababu sifanyi local music. Nafanya international, nafanya global, maana muziki wangu ukiupeleka Zambia, ukiupeleka Niger, ukiupeleka sijui upeleke wapi Marekani, ukiplay kwenye club, ukiplay kwenye gari, ukiplay ukiwa wapi, nyimbo yangu utatembea nayo japokuwa hata lugha uielewe.
Okay, majira ya saa 2 hivi, saa 3 kama sikosei, siku ya leo sawa, kuna posti fulani ulipandisha pale, kuna msanii fulani sawa, tuseme kuna screenshot fulani ambayo ulichukua ya Instagram sawa, pale kama ninavyocheki kuona hapa inakuomba ufollow back. Ni jambo ambalo aisha kufollow, ina maana sawa, ni wewe sasa kujisikia ufollow back au uachane naye. Msela huyo anaitwa Adrian Travels, okay? Yes, alafu hapa uliandika kuwa polisi remix. Tumetoka wapi? Tumetoka local international collaboration imepenya. Ulitaka kumaanisha nini? Labda kuna kazi ambayo unataka kuiandaa na mtu huyu, na mpaka sasa kama sikosei itakuwa ushafanya mawasiliano naye, basi utuambie sawa, utufafanulie ametokea wapi, anaishi wapi na imekuwaje sawa, mpaka akaja kuiona project yako wewe.
Huyu jamaa hiyo followers yake ilikuwa ni majira ya jana, ilikuwa ni jana. So ule jamaa ni mtu wa Mexico, ni mzungu. Yaani niseme ni amechanga rangi, ni kama mzungu sio mzungu, yani amechanga rangi kifupi. Huyo ni mtu wa Mexico lakini ni Mwarabu kama nilivyoongea naye. Amesema ni mtu ambaye ametoka nani Algeria.
Uliongea naye lugha gani?
Naye Kiingereza mzee.
Kiingereza, Kiswahili, Kiarabu?
Wewe utaongea Kiarabu, Kiingereza sasa utaongeaje Kiarabu na mtu mimi mwenyewe sijui Kiarabu, mimi sio Muislamu.
Kwa Kiingereza na kichapa mwanangu, au sio?
Kawaida tu ndogo ndogo.
Why?
Yeah. So fine.
You okay?
Of course.
You okay?
Real.
Okay? Yeah. How can I do to know how to speak English very well like white people?
I don't know why can I tell you, because reality ukweli unaujua. You know what I do.
Okay. Haya, tuachane na hayo. Okay, mkawa mmeongea Kiingereza pale nini, mkakubaliana, alikubali au vipi? Yeye ndo anataka, yani anataka kukulipa hela ili mfanye kazi au ndo vile tu mambo ya for free kwa sababu ashatoboa nini, labda anajulikana sana?
Ya yule jamaa ni star, maana nilivyofuatilia kazi zake kwanza mwenyewe umeona kwenye nani? Umeona kwenye mwenyewe umeona kwenye DP yake, umeona ni mtu ambaye yupo official.
Okay.
Yeah, yupo official. So yeye hiyo nyimbo alisema kwamba alikuwa anapitia pitia YouTube, akawa ameikuta hiyo nyimbo ya Polisi, ile title ndio ilimfanya yeye afuate ile nyimbo.
Okay.
Baada ya kuona ile nyimbo imeandikwa Polisi, akabidi aicheki ile nyimbo. Akasema kwamba vibe ya nyimbo ameielewa. So alikuwa hajui kama mimi ni msanii wa taifa gani. Akasema kuna baadhi ya maneno ameyasikiza mle ndani, akauliza ni Kiingereza, nikasema yeah, baby let me be your police, I go be your cover, it is English. Akasema ah, akasema kumbe mbona nilikuwa nafananisha. Ikabidi akasema hivi, hiyo nyimbo nimeipenda na ningeomba nifanye nini, niongee na management yako kuhusu hiyo kazi. Ah, mimi nilivyoona jamaa mbona bonge la star, ni mtu mkubwa ambaye mimi mwenyewe sijui.
Mpaka ukaogopa mwanangu.
Ikabidi niseme no, kama ni hivyo basi hamna tatizo, kwa sababu mimi mwenyewe napenda nini? Napenda kutoboa. So ikabidi nikae chini nipeleke ripoti kwa wahusika, viongozi wangu, na najua waliongea naye ile makubaliano, najua soon nitayaweka wazi, ila ile pale nilivyoandika Police Remix ni kwamba nilionyesha watu kwamba kuna uhitaji fulani wa watu ambao wanahitaji ile nyimbo kufanyia remix, ni watu wa aina gani, watu wenye level gani, ndio maana niliandika kitu kama kile.
Okay, ukija kuachana na hayo sawa. Tunajua mziki una changamoto nyingi sana. Okay? Yeah, inatokea ile ndo umefulia bro. Unajua ni maisha mbele waga yatabiriki.
Yeah.
Walikuwepo wasanii wengi sana, sawa, zaidi sana hapa Bongo. Walifanya kazi nyingi zikaiti, lakini right now hatuwasikii. Wage inatokea. Inakuja kufikia hatua kazi zako sawa zinakuwa zisikiki, unaamua kabisa kuachana na mziki. Yeah, so inakubidi bro uwekeze sehemu, unaona? Labda ni kitu gani ambacho ushakiwekeza mpaka sasa ambacho kinaweza kikakusaidia hata ukisema kuwa mimi YEYE Mardin right now mziki ndo basi, kazi za nguvu ndo basi, acha tu nikae hapa, kitu fulani kinanizalishia, mimi nakula tu faida.
Kuhusu swala la kuzalisha bado, maana mimi bado natengeneza pesa, so bado ningali mwanzo.
Bado.
Hii hapo ni video yangu ya pili, ukiangalia Polisi ni video yangu ya pili, so na video mbili. Ina maana hapo bado natoa pesa badala ya kuingiza. Kwa hiyo muda ukifika basi nitawekeza.
Ngoma yako ya kwanza ile ilikuwa inaitwaje?
My CC.
My CC.
Yeah.
Okay. Ukija kuangalia My CC na Polisi ni vitu viwili ambavyo kwanza title zipo tofauti, vile vile mapokezi yao yapo tofauti sana. Mpaka sasa nashindwa kuelewa Polisi ilijieleza yenyewe au ndo vile mlifanyia promotion kubwa?
Unajua kitu kizuri, kitu kikiwa kizuri usidanganywe na mtu. Unaweza ukafanya promotion nyingi na kitu kinapokuwa kisomeki, kinakuwa siku zote huwaga kinabuma tu. Unaweza ukafanya promotion za kutosha, lakini mtu akisikia kitu chenyewe anasema ah, ndio nyimbo gani hizi hapo? Kuna watu wanafanyaga promotion baada ya kuja kutoa nyimbo nakuta ni utopolo. Sasa kitu kama hicho akiendagi sehemu yoyote ile, zaidi ya wale wanaendaga kukiangalia muda ule na wanarudi, hawarudi tena kukiangalia. Ila nyimbo yangu sio kwamba ilifanyia promotion za kutosha kivile, ni kawaida tu, lakini upokeaji wa ile nyimbo mtaani na watu waliielewa. So unakuta mtu anairudia mara zote kuiangalia, anachoka kuiangalia mtandaoni, anabidi kuichukua anaweka kabisa kwenye PC, kwenye TV yake anakuwa anaiangalia. So hiyo nyimbo haijafanywa promotion sana kivile, ila nyimbo ilieleweka mtaani, ndio kifupi, nyimbo ilisomeka.
Nyimbo ilisomeka.
Yeah.
Okay, yes. YEYE Mardin, labda utupe kionjo fulani sawa, maana tunajua hapa Kimaumbui wasanii wengi sana ndo vile tu, yani sauti zao ni zile za kurekodi audio. Sogea mbele kidogo mzee, kama arudi. Yeah, ni zile za kurekodi tu audio, lakini ukienda kwenye live wapo low sana sana. Labda utuhakikishie kupitia AloboVibes hapa nini shosho,
Kawaida basi, kuimba si kawaida yangu bwana.
au sio babu?
Kuimba sio shida ya.
Tuishi zetu.
Baby, let me be your police, yo. I go be your cover, yeah. Baby, let me be your police, yo. I go be your cover, yeah. Ah, ah, I go be your cover, yeah.
Yeah, mpaka hapo mwanangu umetisha sana sawa.
Yeah.
Yeah, Polisi kazi nzuri sana, nikupe pongezi zako, labda nisiwe mnafiki, okay? Yeah, hivi ni msanii gani wa mahomu ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Swali gumu kidogo, ila kila anayefanya vizuri mimi naja kufanya naye kazi.
Kama
Wapo wengi.
kwa majina,
Kuna Visimba, kuna P-Boy, kuna Grand Music, kuna Dickson. Yaani sema midoshi kiufupi. Yaani kila msanii anayefanya vizuri, kuna Tevin King anafanya fresh. Yaani wote wanaofanya fresh kazi ambayo inakubalika, wanaojituma katika kuandika, mazoezi, sauti, nini, vibe ya nyimbo. Kila mtu anayefanya nyimbo ambayo inasomeka mimi nafanya naye.
au sio?
Yeah.
Yes, hivi ni aina gani ya marafiki ambao huwataki kabisa?
Warafiki wanafiki.
Wanafiki. Why wanafiki?
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye anapenda sana ucheshi na utani, kwa na uoga na maneno yangu ambayo naweza nikakutamkia ukachukulia serious, kumbe umekuja kuchota kitu ambacho hakipo ndani yangu, ukapelekana nacho huko, ukaanza kuambia watu wengine sijui Mardin nikasema YEYE Mardin nikafanya hivi kafanya hivi, kumbe nilikuwa sipo serious. Lakini unapokuwa wewe sio mnafiki, ukija kwangu tukipiga story moja mbili tatu inakuwa imeishia hapo hapo, basi fresh. Yeah.
Yes, sema mwanetu tunamtumia message sana na tuvimbia hataki kujibu. Kauli kama hiyo unapokutana nayo anapokeaje?
Nawaambia kwamba ni uongo.
Hata kijiweni nini mwanetu anatupita hataki hata kutusalimu, kauli kama hiyo unapokeaje?
Kauli kama hiyo naipokea vibaya, ila sio kwamba ni vibaya kwa sababu mtu huwezi kupendwa na wote na huwezi ukaongelewa vizuri na wote. So wapo wanaweza kuniponda kusema kwamba hiyo tabia ninayo, na wengine wanasema hamna, huyo hana, yupo fresh, hana kiburi nini. Kwa hiyo niseme kwamba kiufupi hiyo kauli inapokuwa imesemwa, uhakika ninao mimi wa tabia yangu, na wale wanaonijua wanajua mimi nafanya nini. So yeah, sifanyi kitu kwa ajili ya kusema kwamba namfuatilia mtu au nataka nimridhishe mtu, kwa sababu siwezi weza kuridhisha watu wote. So nafanya kile ambacho kinanistahili mimi kama mimi. Ukikipenda unapenda, ukichukia unachukia, shauri yako.
Ila msanii ni kioo cha jamii, okay? Na anafanya mambo ambayo yatakuja kuwafaidisha wanajamii, sawa? Pia mziki hauhitaji ufanye kile ambacho unakipenda wewe, sawa? Mtu anaangalia kile ambacho mashabiki wanakitaka. Shabiki anahitaji hiki, anahitaji hiki. Why ufanye kile ambacho unajisikia wewe kama yeye?
So yeah. So kwamba shabiki aongozaji msanii, hapo ndo watu wengi wanashindwa kuelewa. Yule shabiki mpaka aitwe shabiki wangu mimi, si kwa sababu alipenda kile ninachokifanya mimi. So nikifanya kitu changu cha utofauti mimi, yeye tena atanifuata kule kule, kwa sababu yeye nia yake ni kufanya nini? Ni kufuata kile ninachokifanya, yani ni kutaka kujua nafanya nini. Nikitembelea vibe lao wao, mimi nitapoteza mwelekeo na kesho watanicheka tena wao. Umeona? Lakini nikifanya kile ambacho kinanistahili mimi, najisimamia mwenyewe, watazidi kunikubali tu, kwa sababu nitazidi kuwa na utofauti kila siku kadri muda unavyosonga.
Au sio?
Yeah.
Yes, kipi cha kuambia wasanii wa nyumbani nini, labda ushauri fulani, maana ninavyocheki hapa, sawa? Nimekuja kugundua kitu kimoja, wasanii wa Maoboi wanatengeneza bifu fulani kwa kuhisi kuwa ndo njia ya kujipromote. Nini cha kuambia au kuwashauri?
Mimi kama YEYE Mardin Mr. Police nasema kwamba kwa wasanii wa hapa hapa nyumbani nawaambia kitu kimoja kwamba waache brandi ambazo hazipo, yani waache kujibrandi kwa vitu ambavyo hawana. Unaforce kumsema mtu vitu ambavyo havisomeki kwa sababu uwe na brandi kubwa, hiyo inanisumbuaga sana kwa wasanii wengine ambao wanafanya vitu kama hivi. So nawaambia wasanii kwamba fanyeni mazoezi, fanya mziki ambao ni wa kimataifa, maana mziki ni kitu ambacho kinaishi milele. Usifanye mziki kwa ajili ya kusema kwamba nafanya kwa ajili ya mwanangu, au sikilize tu mziki nimeimba kwa ajili yake. Umeimba mwanao, jina la mwanao, lakini huo wimbo unapigwa sehemu zozote zile ambako kuna watoto. Ina maana ukuimbia mwanao peke yake. Ina maana kwamba huo wimbo ulifika sehemu husika kutokana na nini? Kupitia jina la nini? La mtoto wako, ila nyimbo ni ya watu wote. So ukifanya kitu ambacho kinaangalia tu naona kitu kama hicho, ina maana uangalii mbele, unaangalia tu chini ya uso wako, basi unakuwa ni mtu ambaye huna muda mwingi kwenye chat, niseme kiufupi, kwenye muda ule ambao tunahesabu muda, unakuwa huna muda mwingi, unakuwa na muda wako ambao utakuja nao, tunakuelewa, mwisho wa siku unakuwa ndio umekuwa kama mshumaa. So nimeambia wasanii wenzangu wazidi kupambana kubadilisha miondoko ya uimbaji, wajifunze kuimba kama watu wakubwa. Ina maana usijifanye wewe kama wewe na wakati hujakuwa wewe kama wewe. Jifunze kuwa mtu mkubwa ili kesho na wewe uwe mtu mkubwa. Maana uweze kufanya kitu ambacho wewe kwa sababu uliamka tu unakuja unatuletea kitu fulani eti kwamba nimefanya nyimbo au nimefanya kitu fulani ili kesho wanizungumzie. No, fanya kitu ambacho kitaleta maswali kwenye vichwa vya watu wengine. Na maana waseme, ah, huyu dogo mbona amewaza sana, huyu dogo mbona ana voice kali, ana romantic voice, huyu dogo ana miondoko ambayo ipo hivi. So ile miondoko unaifanya wewe ile, wengine wanaiga kama miondoko yako, unajikuta wawili, watatu, wanne, watano mnainuka kwa ujumla, mnafanya kitu, mnajikuta badala ya kuwa mnategemea mtu mmoja, mnajikuta mmekuwa wengi ambao wanategemewa.
Okay.
Unaona? Yeah.
Tukiachana yote hayo, kitu ambacho nilikuwa sijakiuliza bado, sawa? Nimekuona umetupia t-shirt fulani ambayo ina logo ya Wanandoto brand. Unatuambiaje kuhusu hilo? Wewe ni mmoja wapo au vipi?
Wanandoto mimi sio kwamba ni mmoja wao. Mimi ni brand, niseme ni supporter, niseme kwamba nikimaanisha kwamba ni mtu anayekubali kazi ya Wanandoto. Naikubali sana kazi ya Wanandoto. Yaani kampuni ya Wanandoto mimi naikubali, ndio maana umeniona nalipigia t-shirt ya Wanandoto. So mimi hivyo nikaa, so mimi ipo fresh.
Okay.
Yeah.
Nimeona. Yeah.
Naikubali sana Wanandoto.
Alafu ukija kuangalia, sawa, Kimaoboi hapa yupo Director Sebastian, yupo Tolo, yupo Spy. Na kwaje bro, kazi zote unafanya na Spy, usigawe riski kwa vijana?
Mimi sijamaliza kuimba. Ndo bado nipo mwanzo, bado na video hizo mbili nimefanya na Spy. So waendelee kusubiri, kazi zipo. So sina ubaguzi kwa madirector kwa sababu najua kesho kesho kutwa kuna nyimbo zinazidi kuja. Kwa hiyo director atafanya Spy, atafanya Tolo, atafanya Sebastian na wengine na wengine. So mimi sijasema kwamba kuna tofauti wote kupitia au niseme kwamba kuna tofauti kati ya kufanya nyimbo na Spy na wengine kwamba siwezi kufanya na wengine, hapana. Nafanya na wote, ila huyu ndo hapa ndo bado nimeanza naye kwenye hizo nyimbo mbili, lakini wengine wasubiri nitafanya nao.
Okay, kuna bracelet fulani nimecheki hapa mkononi mwako, sawa? Yes, kuna interview fulani nilifanya na Big Brother ambaye ni Spy Mkorofi. Nilimuona nayo pia. Vipi mambo kama haya yakoje? Nashindwa kuelewa mazingira, afu inaenda kwa jina lako mzee. Unatuambiaje kuhusu hilo? Maana Spy naye pia anayo bro, ambayo inaenda kwa jina lake kabisa.
Yeah, sisi hatuvai vitu fake, tunafanya OG. So ukiwa msanii unatakiwa uwe na vitu ambavyo vina utofauti. Kwa siwezi kusema, kwa maana nikisema nivae cheni, cheni ni kitu ambacho kinazoeleka na watu wengi. Cheni unakuta mtu anavaa micheni kama mbwa, wapo wengi tu sana. So cheni ni kitu cha kawaida, ikabidi tuje na style yetu wenyewe. Ina maana navaa bracelet ya kawaida tu, lakini ukiuliza bei yake ni bei chafu, lakini siwezi kusema. Na ukijua kimetoka wapi, kuna sehemu kimetoka ambayo tena nikisema nitaje, kimelipia nauli kupanda hadi ndege kufika kunifikia ambako mimi nipo.
Gharama yake shilingi ngapi?
So shilingi, sema dola zingapi? So ukinipatia mashilingi, hii hapa ina zaidi ya dola 250.
Dola shilingi ngapi boss?
Hii bracelet yenyewe kuitoa UK kuifikisha hapa, ukiangalia ni dola 200 na zaidi, kwa sababu ukiangalia nauli nini kuposti na kuinunua kule kule dukani ifikie hapa, kwa hiyo imechukua muda kidogo, imechukua gharama kidogo bracelet.
200. Bracelet moja. Right now Tanzania zipo ngapi hizo?
Tanzania zipo tatu kwa sababu ya zimekuja tatu.
Zipo tatu. Nane nane nane.
Kuna YEYE MARDIN, kuna Mr Spy na kuna Queen Spy, ndo anazo tu.
Kwenye Spy.
Yeah, ukitafuta sehemu yote ile kwenye wasanii ambao unawajua wewe, hutomkuta yeyote ana hichi kibracelet.
Kuna kauli ambayo uliongea hapo kuwa hauwezi ukavaa micheni kama mbwa, sawa? Alafu ukija kuangalia wapo wasanii wengi sana ambao wamefanya kitu kama kile. Yupo Nyago Man, sawa, ambaye sasa hivi anajiita Mr Micheni. Unataka kumaanisha nini? Labda kipi cha kumwambia?
Kila mtu ana lifestyle yake, so yeye ni mtu amependa micheni, ni kawaida msanii anatakiwa kuvaa cheni kung'aa nini, lakini ni kawaida yuko fresh.
Yuko poa.
Yeah, maana si lifestyle yake na nini, niseme kwamba lifestyle yake ni kwamba anapenda micheni, na msanii ni mtu ambaye kila mtu ana muonekano wake katika kazi. Ile kazi aliyofanya yeye ya micheni nini na nini, maeleni, meno ya bandia nini, kila kitu fresh sana tu, yuko fresh. Yeah.
Ila walijitokeza watu wengi sana wakawa wamemponda kusema dogo ndo umeanza kupotea. Vipi, ulikuwa miongoni mwao vipi?
Amna, nilimpongeza kwa sababu ukiangalia hata gharama aliyovaa kwenye ile micheni na yenyewe inalipa, so huwezi ukasema kwamba umponde mtu ambaye alikuja na ubunifu wake ambao wewe ulikuwa utegemei kama utamuonaga amefanya kitu kama kile.
Je, kipi mashabiki wategemee kutoka kwa YEYE MARDIN? Sogea mbele kidogo.
Badala ya Polisi kuna nyimbo kali ambayo inakuja inaitwa Kalemi.
Kalemi.
Yeah.
Yeah, ikiwa hauja subscribe au kulike, comment na kushare YouTube channel ya Big Brother ambaye anatambulika kwa majina ya YEYE MARDIN, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusubiri kazi kubwa ambayo inakuja hivi soon. Okay, cha kufunga kurasa kuambia watazamaji wa AloboVibes neno lolote lile.
Watazamaji, yani ndugu zangu watazamaji wa AloboVibes TV, nawaambia kwamba TV yetu Alobo ni nzuri, endelea kuwa mtazamaji na fans wa Alobo TV. Wewe kama fans wangu wa YEYE MARDIN, njoo chapu kwa nani kwenye YouTube ukasubscribe channel yetu ya Alobo TV, ujionee maajabu, uone makubwa, ujue taarifa za wasanii mbalimbali, michezo, burudani na kadhalika kupitia Alobo TV. Usikose kusubscribe channel yangu ya YEYE MARDIN. Amwiche!
Yeah, Mr. Amwicho ambaye ni YEYE MARDIN kama alivyofunga kurasa hapo, nadhani mmesikia. Yeah, and then ikiwa hauja like, comment na kushare au kusubscribe YouTube yetu ambaye ni AloboVibes, basi hakikisha umefanya hivyo ili kusupport kazi za mahomu. Asante sana. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Msakatonge OG Mwanamboka from AloboVibes.